I went quiet for a while. Not that I didn't care, but life started becoming real. I started facing the reality of life. And I think that changed me a lot, like a lot. And I had to pause, strategize, re-strategize, try to come up with one, two solutions. Anasemanga ABCD, 1 2 1 2, and then here I am. Honestly, it's been long. It's been long. But before that, welcome to my YouTube channel. After a long time, after a long, long time, I think honestly it's been like 4 to 6 months.
Damn!
Time like in a fly. One minute you are here, the other minute you go. It's been long, almost 4 to 6 months if I'm not wrong. Yeah, welcome back to my YouTube channel, Frames of Icon. My name is JC Icon. I am the CEO and founder Iconic Creative Studios. Yeah, basically, kwenye hawajui, Iconic Creative Studios is a media company that basically deals with photography, videography, cinematography, graphics and design, and printing and branding in general. So kama unataka msee kupigia event yako hapo, kazi safi, nasikia ile top notch, kazi iconic, ruracio pale, we are your guy. Kama unataka kuprint matisho, your brand merchandise, a lot of stuff, you can check out our social media handles. Tumepost hizo vitu Instagram, TikTok, Facebook as Iconic Creative Studios. Yep, utatupata pale, si ndio? Let's continue supporting each other, guys. And at the end of the day, things will be working out so well. Yep, before I digress, nilikuwa nasema time ina move sana. Like, I remember the other day, just the other day, tulikuwa tunapiga masherehe za Christmas au New Year. Like, just the other day, if you sit down and remember, it was just like last month. But then say tuko May, bro, like life is really flying. Life, like, time inasonga, inasonga mbio sana. The other day tuna welcome New Year, oh January, oh January, February, you know, like, and now mnatusumbua hapo na vitu za Valentines, but see now tumeanza kusherehekea vitu za maana sasa. Tumeacha zile sherehe za utoto na huko nyuma nyuma, kwa mnatushtua na siaka siaka za Valentines.
Siaka, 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 siaka.
Sahii tunasherehekea Madaraka, Labor Day, vitu za the real G's, you know.
Okay.
But honestly, I'm happy. Life lazima ikuwe na lessons, up and downs. Life has been taking me through a lot. Like, you know, like, in life you have to learn, relearn and unlearn. That's basically what you have to do in this life. Like, lazima ulearn, urelearn and unlearn a lot of things ndio life iweze kuproceed. And what can I say? Just giving all thanks to the Almighty. Ameni protect since then. Tumekuwa fiti. I'm used to saying ati tumekuwa fiti. Until some other day I was talking to a friend and akaniuliza, "Ai, mmekuwa fiti na nani? Kwani ulipata mtu na huniambii?" The guy was thinking that nilipata either mtoi ama someone. And then I was like, yo, me, I'm used to saying that tumekuwa poa ama tuko poa.
Tumelindwa na Mungu. So yeah, Mungu ametulinda, tuko poa, tuko na afya. Just rolling. The reason I've been away, like, life, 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 life. Life happens, but no one is to blame. I've been trying to juggle through a lot, to balance a lot. Business, clients, creativity. We, like, honestly, entrepreneurship and business and entrepreneurship is one of the, if you succeed in business, hakuna hata kitu inaweza kuvunja kwa hii maisha. Kama unaweza build something from scratch without the know-how of doing it, without background. Okay, definitely niko na background knowledge, but then like without it, it just calls for a lot. Sacrifice, the sleepless nights, finances, time, kuruka akili. Man, hii job saa ingine mi I feel like I can go out of my mind sababu especially dealing with clients, hiyo part ya kudeal with clients alone. We, the other day I dealt with one client mwenye karibu afanye ni chizi. And then after that I just slept, cause kama hiyo day iliisha, nilisema thank you Lord, sababu we clients can be a pain at times. If you are a business person, business lady, businessman, unaweza comment hapa chini, sababu si jaba, si stories za jaba. Like clients saa ingine, yes, they always say that the client is always right, but then we at times hata mi najua nakuanga client kwa someone else's business, but because nimefanya business on my side ama on the other hand, nakuanga na ile ni kama tuweke tu on fair ground, ile mse amefanya customer care ama customer service. Personally, I did it as a course. Ilikuwa short course. So like I went through the basics za zile mashida wase hupitia. Honestly, ukisikia mse anafanya customer service, customer care, man, much respect to that person. Hiyo job si for the faint hearted. Lazima ung'ang'ane, lazima kuna vituko zinaitwa sijui ma KPS ama ni zinaitwa, mi hata sitaki kukumbuka. We, like, it is not easy out here, guys. So ukisikia msee ako na biz yake, just support that person na umrespect. Ndio maana mi nikienda kwa biz ya mtu pia, in as much as mi ni client, natry ku, not that nitapunguza demands, but I'll go there with an understanding mind. Like, we, kuna venye unaweza enda kwa biz ya mtu and then ako like, "Kai, kwani leo napatana na clients wa aina gani? Kwani when is today?" And all you need to know is that just be kind. Be kind. We are going, I mean, like, not we are, people are going through a lot. You never know. Someone might be mourning a loved one. Someone might be going through depression. Someone might be going through a lot. You never know kenye mtu ana go through from the looks. Unaweza ona upatane na msee hivi ameng'ara, amepiga luku, ana glow. Kama venye naona sasa ni kama na glow, but deep down only God knows. Only God knows sababu shit. What I'm trying to say is that life inatupeleka through a lot yenye lazima ukae chini, u strategize, u re-strategize, and I think after umeshajua ni wapi life iko na loophole ama kuna shida ama kuna pahali kunaingiza kahewa kidogo na umeshajua ni wapi, you'll be able to fix it so well. But mi kama kuna kitu, like, nowadays I've developed ama nime come up with another approach of life, a different approach, kitu yenye sikuwa nado kitambo. And I feel life ni kama after taking that approach, na feel things are becoming better for me.
Sijui kama ni juu naangalia life from a different perspective, but I developed this culture of gratitude. Nilikuwa tu nacheki, mi ni msee napenda kulearn vitu mingi. You can find that niko tu pahali seated watching and I'm learning a lot, and mi ni msee nimelearn a lot from YouTube. Just there is the other day kuna video nilikuwa na watch and the person was saying that gratitude is the key to most of the things zenye tunaonanga ziko locked in our lives. Okay, gratitude is a big agenda. It's a big thing. Yenye siwezi maliza, sitaki video ikuwe mrefu, but to summarize it all, gratitude inaweza kufungua vitu mingi zenye zinakaa zimefungika kwa your life, but the only reason, not to be specific is the only reason, but with gradual, ndasemaje, when you do it gradually, unajua kuna ile, let's put it like this in simple terms now. Acha niachane na kizungu mingi. We, hata kizungu ni ngumu jameni. Sasa nasema aje? Unaona ile tuseme ni kama uko na mtoto and then unaleteanga huu mtoto switi kila siku. Ama leo unamletea switi, kesho unamletea biscuit, kesho yogurt, kakeki, hivyo hivyo. And you see the kid, kuna watoto different. The kid, kuna kid A na kid B. Let's name them that way. Kizungu, shit. Acha tuwaite hivyo, A na B, kid A na B. So kid A ukimletea hizo vitu zote, kila day ako like, oh, asante, oh, thank you. She is so like, ako na hiyo gratitude, ako na hiyo gratefulness. Unasikia tu kanasema asante, yo, kesho utanibuyia nini? Ama si lazima hata akuulize, tuseme tuiachie hapo kwa thank you. Thank you, asante. But now when it comes to kid B, kid B ni gaidi. Kid B unamfanyia tu and then ako like, ah, hii ni kawaida. Uncle akienda pahali lazima aniletee sweet. Auntie akienda pahali lazima anibuyie yogurt, lazima akuje na kitu. So like, kwake ni normal. And then itafika a point uko like, ai, bado mtoto mmoja ako grateful na huyu mwingine anachukulia ni kama ni kawaida. Hata wewe like kama binadamu utakuwa unabuyia nani between the two kids? Not that utabagua, but utaanza kufeel kuna venye some type of way huu mtoto mmoja ako grateful, huu mwingine anaichukulia tu ni kama ni kawaida. The same thing happens to God. God ako like, wow, she said thank you. Wow, she came back to say thank you. Wow, that guy appreciated whatever I did to him. Wow, alisema asanti. Aya, na akamshukuru. But now kuna ugaidi mwingine mwenye hata Mungu akimwamsha, Mungu akimpigania madeals ziivane, ako like, man, it's meant to happen. Lazima niamke, lazima nikule. Like anaichukulia tu normal hata kama si lazima. God tends to work in that way, that huyu msee ana appreciate more, doors zitaendelea kuopen kwake. Zitaendelea kuopen on his or her side compared to the other guy. So yeah, nimesema nini ya gratitude, it's a broad topic. Maybe nitaiongelea a different day, but basically in simple terms, gratitude ina open doors in that way. So yeah, what else? Nini imekuwa iki happen, iki happen, iki happen? Ni kazi tu. Kazi imekuwa nikibalance hizo vitu zote, vitu mingi, editing, and then at some point, in the beginning of the year, maybe some few months, mwaka ikianza, nikakuwa na mess up na my machines, zilikuwa na issue.
Needed a lot of money. And let me say, I had to change to a new machine. Yeah, that's why you see my baby over here. My new machine. Yeah. I got a new machine.
Nice.
It's serving me so well. I love the experience. So yeah, my changes happen here and there, my changes here and there, up and down. Singine karibu nasikia kuchizi. But there is this thing how to prepare. Manze, responsibilities. We haizi kosa kusema adulting ni scam. 'Cause mbona hata tuligrow, si tungebaki tu watoto, by the way. Like what was the point of growing? Okay, hatuwezi kataa sababu man, but then I don't see the point of growing ukuje kuteseka. Hii life. Yes, the life is full of a lot. It's full of a lot of blessings, a lot of things that we tend to inaitwaje? We tend to look on the negatives at times, tunasahau the positive. But then we adulting is scam, man. Walai, walai. The responsibilities, a lot. The change of everything, a lot. Responsibilities left, right, center, up, and hadi unashindwa. Man, at times, not that watu wako wengi na do, but then at times you earn, especially that now I'm a freelancer and hizi vitu nimezijua. At times you earn and unashindwa hata hii pesa nimesha, yes, inakuja ama hata bado haijaingia ama ndio inakuja, but responsibilities ama zile bills zinakuongoza ulipe. Kwanza hiyo part ya bills, it's like at times tunafanyia job bills, walai. Why to sit down and calculate, do your math well. After salary imeingia, unapata maybe 50%, 50, 60%, a good amount of the money inaingia kwa bills, kwa life expenses. Man, responsibilities zinakuwa kibao. Not even about money alone, the things that you have to do. Like adulting, you are an adult. Umefika kwa nyumba, lazima upike. Hakuna mtu atakupikia, not unless uko na nini, mfanyikazi anakupikia kwa nyumba. Uko na job, you have to clean up the house, you have to do a lot. Like within, hujui hata wiki ikiisha, hujui siku ikiisha. A lot is just happening. You're there, you're trying to balance everything. Everything doesn't want to be balanced. Ushaiweka kitu kwa, inaitangwa seesaw ama ni scale, the seesaw, but one thing is heavier than the other. So like you're trying to bring them into an equilibrium ama like into balance, but then moja iko na kiherehere kama hii maisha tunaishi. Moja iko na kiherehere kuliko ingine. Hakuna yenye ina balance. Life responsibilities na bills. Kwanza bills na nini, finances ziko hivi. Kamoja kako huko chini, ingine iko huku juu. Ukitry kubalance, ingine ina, hey. Unataka tufanye? Oh. Sawa, makosa ni yako ama si yako? Okay, ni kama ni yako lakini, but it's okay. I've learned a lot, honestly, within the short period that I've been away. Yeah, I've learned a lot, honestly, within the period yenye nimekuwa away. Not that only during that period, but nimekuwa nikifanya a lot on the side, even nikishoot the videos, but then now, we, hiyo period, wajua kwa hii job yetu wanasemanga you must keep on learning, otherwise utakuwa outdated software. Usipo keep on learning, new things are coming up every day. Software zinalaunchiwa, nini changes zinamekiwa, you must learn each and every day. So nimekuwa tu doing, nimekuwa nikifanya a lot, a lot, a lot.
But wherever I am at the moment, I'm proud of myself. I'm proud, I'm really, kama kuna mtu niko proud na yeye sahi, I'm really proud of myself. Not because of the many things that I've done, not because of like vitu kubwa ama nini ama nini, but the blessings zenye God amenipe na the small steps zenye God ameni enable niweze kuzimake, cause it is in those small baby steps that you see your wins coming. Kuna mtu kama saa ingine nakaanga and then I'm like, kama kuna mtu ashaiongea kitu ya maana kwa hii dunia, na hiyo phrase maybe tunaitumianga tu for the sake, but actually I need to kuangalia tu nimjue ni nani huyo msee mwenye alicome up na hiyo phrase ya, ni phrase ama ni nini, that consistency is the key. Yaani ukikaa tu ufikirie vizuri tu, tebu si hata usiiseme tu for the sake, usiipitie juu juu. Like that phrase is so deep. It's so deep. It carries a lot of weight. Consistency is the key. Huyu msee alikuwa ame go through what ndio aweze kusema hivyo. And for sure, consistency is the key, because unacheki hizo small baby steps, when you make them daily, each and every day, they'll come to add up into something big, and within no time utakuwa so amazed na your progress. Utakuwa unajiangalia and then uko like, wow, like, am I the same Jesse mwenye nilikuwa 2025? Am I the same person mwenye alikuwa January? No, like those two people ukicompare, kuna a very big difference. And the difference inaletwa tu na consistency. When you do it consistently and discipline ni kitu ingine. But yeah, it is life. You have to keep on doing it. Saa ingine we tend to be controlled by emotions, especially when things are not adding up. You're like, mi si feel kuifanya, si feel kufanya hii kitu leo. But then personally, after a lot of time, I realized procrastination inanikula sana. Like, it is taking a hold of me, sababu the more you procrastinate, the more you leave things undone. And the more you leave things undone, you'll never do anything. Actually, ama siku hizi nasoma vitabu sana ama ni nini. I read somewhere that kuna mtu alikuwa na, kuna nini ilikuwa imeandikwa, nothing changes if nothing changes. Unasikia? Nothing changes if nothing changes. Inaweza kosa ku make sense, by the way. Ukisikiza hivyo kidogo hai make sense. I had to reread it ndio niweze ku get the sense in that statement. Nothing changes if nothing changes. And honestly, in simple terms, like usipobadilisha anything, hakuna kitu itabadilika. If you leave a stone in one place, ukiacha leo stone hapa, until uimuvishe, haita move, not unless ibebwe na mvua. Unajua Mungu pia ako na miujiza. Kunaweza nyesha isonge, lakini hiyo ni miracle. Hiyo ni mambo ya God. But ukiacha kitu hapa, not unless you move it, it will not move. Not unless you change your personality, not unless you change your perspective about life, not unless you change your mindset, not unless you change how you see things, not unless you change your friends, not unless you change who you are moving with, nothing will change. Honestly, nothing will change. So yeah, I'm trying to look life in that perspective. And that's why I'm really proud of myself, because ya zile ma steps nimepiga piga. Ukisikia nikisema niko proud of myself, sijui tu niko proud. Kwani iko nini? I'm proud. I'm proud of myself.
I'm proud of you, Icon. We, lakini kutafuta pesa ni kitu ingine pia yenye kutry kusurvive, kumake money si rahisi. Making money, trying to make money, hata si making money, because you have to look for the opportunities. At times opportunities haziko open hivi, you must look for them, you must search. So kutry kusurvive, ukimake do, kufanya nini, hizo ndo vitu zimetuweka hii Nairobi. Otherwise tungekuwa ushago, tungekuwa, but lazima tupambane. Yeah, definitely. So yeah, sikuwa nataka, kuna saa ingine una feel yes, you're busy. Saa ingine unaweza kuwa uko so much held, like your schedule is so tight. Nilianza kufeel I'm busy but I'm not productive. Unajua kuna difference between being busy and being productive. You can have a very tight schedule from morning to evening, from Monday to Monday, schedule yako iko so tight. But then when you look at your productivity, it's wanting, iko zero ama zero point something. So hiyo ndo kitu nilikuwa pia na try ku avoid. Ni at times nilikuwa na feel niko busy, but then when I look at my productivity, kidogo sana. So yeah, consistency with discipline, after some time you realize you're going, things are moving, things are adding up. Yeah, so huko ndo nimekuwa. Sijakuwa, shida ya kushoot usiku, akiana nasikia usingizi. But then nimekumbuka I had reason hata nilikuwa nimego away. Nilikuwa nimeshoot hii content. I think it was on March. But what happened? Sijui nani aliinterfere na either I formatted the card kama sija backup, but I remember nikicopy kwa machine. So sijui nani alidelete kwa the machine. Yeah, it was during hiyo time machine yangu ilikuwa inasumbua. So I think shit happened. Either kazi ilikuwa formatted kwa machine, ikadisappear tu. Nilifeel vibaya hadi I was like, hi, mi si shoot tena. I'm giving up, I give up. But now, you know when I give up, hata niki give up, si ni mimi huyu hapa tena. Sasa hata niki give up na give up nani? Life haitambui, life lazima i move on, life lazima i happen, utabaki hapo na kujam na kugive up yako. But I can't give up on something I love. But I had to take some break. Mi ni ule msee, especially, sijui kama kuna editor mwingine ako kama mimi. If I edit something today, ama kama nimeshoot, but acha nipe an example ya kuedit. Kama nimeedit kitu leo, na by mistake kitu tu i happen, nikuje nipate hiyo edit imedisappear, ama like siku, shit happens, huku save by mistake, ulifanya tu kitu. I find it so hard kuireedit hiyo kitu immediately. Inaweza ni take 3 to 7 days, that is a week, ama 2 weeks before hiyo kitu nilikuwa nimeweka kwa akili nitoke, and then I go back now with a fresh mind, with different ideas, niweze kuedit hiyo kitu. Sijui whether I need to change that. I need, sababu sasa imagine nilikuwa nimeshoot kitu March, nikapotea na nikajam, and I was so ready kurudi YouTube March. Nilikuwa nimesema consistency inanitambua. Nikakuja nikashoot. Then nilishoot videos mbili usiku, zikapotea. Since then sijaiguza nini kamera ati nataka kushoot content tena. But see me now, ndo mimi hapa, life inakuhumble, unajipata no escape route. No escape route, honestly. But yeah, that's all. Sikuwa na story mingi leo, just updates on where I've been. Venye life imekuwa ikini Ikinipiga venye inataka, but I come to realize that I'm not alone. We are many in this. Tuko wengi. Kumbuka tukiwa shule tulikuwa nasema, ah, tuko wengi, tuko wengi. And they say kifo cha wengi harusi. But then my prayer is that pia vitu ziende poa on your side. Life ikuhappenie pia, blessings, vitu zingiane, deals zivane. Yeah, either go hard or go home. Choose your hard. Life will never be easy. Life will never be a walk on the park. Walk in the park. Walk on kizungu. We, life itakuwa rahisi jameni. We, pambana tu venye unataka sababu ni life. Yeah. See you on the next video. Sahii nataka nijaribu nikuwe I'll upload another video after this. So thank you so much for your time. Thank you for watching to this far. Continue liking, subscribe. Finya hiyo nini subscribe button hapo. Let's continue supporting each other. Na mnipe jobs bana. Kama uko na harusi, tebu piga hii namba 0715 11 43 70. Mnipe kazi. Mnipe hizo ma events, tupige kazi ingine hapo safi, si ndio? Kitu imeenda shule. Acha si tuzidi kupambana. Tusukume brand, au sio? Thank you for watching. Thank you for your time. Thank you for taking your time to watch until the end of this video. Don't forget to like, share, subscribe. And tupatane on the next video. Si ndio? I'm out. Peace. Tulia, acha ujinga. Relax. Acha ufala. Okay. I am happy today, so happy. In Jesus' name I'm happy.